Ni kwa nini serikali imeogopa kuleta bungeni sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo ingeondoa mamlaka kwa waziri wa TAMISEMI, ingeweka daftari la kudumu kutumika na ingepeleka majukumu yote kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili uchaguzi usimamiwe na Tume ya Uchaguzi badala ya kusimamiwa na serikali yenyewe kwa maana ya TAMISEMI, waziri ambaye ni interested party ndio alazimike kutunga kanuni? Swali la pili, kwenye sehemu ya mwisho ya majibu amesema kwamba kanuni zimeandaliwa kushirikisha wadau. Bahati nzuri mimi nilikuwepo kwenye kikao kilichofanyika mwezi Aprili cha kujadili kanuni. Tumekaa kikao kama vyama, anasema vyama vimeshirikishwa. Tumekaa kikao Aprili hiyo hiyo tarehe 25 mwezi wa 4, waziri akatoa kanuni kwa siri zilizochapishwa, zimekuja kutolewa hadharani mwezi Agosti, na kanuni zile hazijazingatia maoni ya vyama, hazijazingatia maoni ya wadau, na tayari kanuni hizo zimeanza kutumika vibaya. Tunaona wakuu wa mikoa ambao ni viongozi wa kisiasa, wakuu wa wilaya, maafisa tarafa, sasa ndio wanapewa jukumu la kusimamia uchaguzi wakati ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kutakuwa na uchaguzi wa huru na haki katika mazingira kama hayo?
Hii hoja anayosema swala la kwanza kwamba kwa nini serikali isilete mabadiliko ya katiba. Serikali inaweza kuleta mswada kubadilisha katiba, lakini pia mheshimiwa mbunge na nafasi hiyo na hajafanya hivyo, mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo akileta mabadiliko hayo tungejadili, lakini kwa sasa tunazungumza uchaguzi wa serikali za mitaa as by now, kwa mujibu wa taratibu na kanuni na sheria iliyopo utasimamiwa na waziri mwenye dhamana. Hakuna mabadiliko ya katiba ambayo yameshafanyika. Swali lake la pili, Mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa mbunge anauliza kwamba kanuni hizi hazikuzingatia miongozo. Sio kweli. Na yeye mwenyewe bahati nzuri amethibitisha kwamba alihudhuria. Sasa mkiitwa kwenye kikao kujadili na kutoa maoni, sio lazima serikali ichukue kile kitu mnachokisema. Maoni yakitolewa, wataalamu wanakaa, wanaangalia katiba, sheria, miongozo mbalimbali na practice ya kawaida, alafu mnaamua. Kanuni hizi sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wala hazikumpa dhamana yoyote wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kwamba kusimamia uchaguzi. Kanuni mwongozo huu hapa. Na Mheshimiwa Mnyika, naibu katibu mkuu wa chama chake Chadema, alikuwepo siku Mheshimiwa Waziri anatangaza kanuni, amepewa kanuni za uchaguzi, amepewa mwongozo wa uchaguzi wa serikali za mitaa, amepewa mwongozo wa mpiga kura.